Mnasemaje? Mko ngapi? Jisabuni hapa. Maana hamna cha kunioji, mimi nishajipata. Wewe fikiria kuna watu nimewapiga teki maisha haya. Mimi tangu nianze game hata mwaka sijamaliza. Na magari matano na tiketi za ndege 26. Na mnaona kila siku naenda Dubai, naenda sijui kusoma na kuandika. Sasa kwa nini sifurahi? Na umri nilokuwa nao lazima nifurahie. Miaka 45 nakuja kujipata, si mwisho wa uzeeni huo? Eh? Si mwisho wa uzeeni huo au mnasemaje?
Okay,
Wewe fikiria umesoma, wewe umesoma, umekaa sana chuo. Wewe ulisoma Mzumbe Morogoro. Wewe ulisoma wapi? Ulikuwa Mbeya wewe? Wewe ulisoma na polisi, ulikuwa polisi. Haya, angalau umekuja kwa mwandishi wa habari. Ndio umeamini elimu ina nini? Hem, sogeni huko mic yenu. Sogeni huko. Eh, mnasemaje?
Okay, Dotto, tuzungumzie usiku wa leo ambao tumeona Alikiba amezindua redio yake hapa inaitwa Crown FM, lakini pia alikuwa anataka tupate maoni kutoka kwako juu ya kitendo hiki ambacho Alikiba amekifanya leo.
Kitendo ni kizuri cha faraja. Kwanza hapa msiongee sana. Serikali yote iko hapa. Yaani hapa muongee vitu vya busara. Sawa nyote waandishi wa habari? Msilete mapepe mapepe yenu, sawa? Serikali yote iko hapa. Kwa hiyo kitu alichokifanya Alikiba mdogo wangu ni cha heri. Sawa? Na ndiye hamasa kubwa kwa Watanzania. Wewe ulikuwa unachukia kufungua redio yake, kufungua timu yake. Sasa si jambo la heri, mnapata ajira. Si ndo ajira yenyewe ndo msogeni basi jamani. Oya, unajua nimecheza kato, sio nimekaa chini ukajua labda nimekaa chini kwa watu kama nyie. Sawa? Ni jambo la heri. Nyie wenyewe mnapata ajira. Ndo ajira yenu kama hii. Mmekuja wote mnatuoji. Sasa si ajira hiyo? Kwa nini usifurahi hicho kifanya Alikiba? Ni vyema, ni vizuri kwa Tanzania. Pigeni makofi. Pigeni makofi nitaondoka. Pigeni makofi waandishi wa habari, nitaondoka. Ehe.
Dotto, watu wana comment kwamba Ali amechelewa sana.
Hajachelewa dunia.
Tumeona ndani ya
Samani. Samani, hapa tuko kwa Alikiba. Sawa? Tena please, I swear to God, nitakupiga kibao. Hapa tuko kwa Ali. Hapa tuko kwa nani? Tuko kwa nani? Sasa huyu mbona atuletea habari za ajabu, anatuunganishia watu. Acha wewe, usigom wewe. Acha, usituharibie mudi. Wazungu wanakuambia ila we.
Okay.
Which is which my problem, you know? Will I? Frank language huyo. Discount.
Kiingereza hicho.
Discount.
Dotto, tuseme kwamba media zipo nyingi sana.
Eh? Eh.
Na competition itakuwa ni kubwa sana.
Ya nini?
Ya
Ni ajira, hakuna competition, ni ajira. Hata mimi Dotto Magari usishangae kusikia nimefungua redio yangu. Tena mimi ndo nitakuwa na watu wengi, wateja wengi. Zile like followers ndo watakuwa wateja wangu. Sawa? Kwa hiyo ni kitu cha busara kufurahia. Wewe bado ushikie Dotto Magari naye kafungua redio yake, kafungua kikundi cha bondia kuwapiga watu kama nyinyi wenye vichwa vibaya. Sawa? Kwa hiyo ni jambo la heri.
Unahisi labda Alikiba azingatie nini katika
Azingatie nini? Ni jambo la heri. Umemsikia waziri kule ndani kaongea, waziri Nape. Atamunga mkono, atampushi chochote. Yaani hata akiteremka akishuka kimaisha atampushi. Sasa tena azingatie nini? Alikiba tayari kashaitoka. Moto mdundo. Wazalamu wanakuambia tawile. Wewe vipi tena? Embe dodo mchangani Alikiba tena. Unajua tena Alikiba atakuwa tena Alikiba huyo. Alikiba mara tatu yake jina linazidi kuwa juu. Waziri anasimamia kila kitu, waziri Nape. Wewe una akili, wewe umesoma. Wewe umesoma mpaka ngapi? Masomo ya jioni umesoma au mweke? He, Alikiba tena si Alikiba yule, usizungumzie tena Alikiba. Zungumzia mfalme Alikiba. Anafungua maofisi, anafungua redio yake, tunapata ajira. Ndio ajira kama wewe umekuja hapa kunioji. Jamani. Wewe umetokea mkoa gani? Umetokea mkoa gani? Haikuwa kijijini kwao, alikuwa anakula sana korosho, cheki mashavu yake. Eh bane, ni hilo tu waandishi wa habari.
Okay, pia.